Na visekretari vimtu vya kukaa tu milangoni sijui. Nataka niongee na bosi wako.
Mbona kama malumbano?
Nimekuja kutafuta mwanasheria hapa.
Mbona nasikia kama Mwamvua analumbana?
Yaani wazee wengine. Sasa unavyoleta kiburi, unategemea mimi nikuruhusu upite uende ukamuone nani?
Hali sio kawaida hii, sijazoea. Au ni nini huko? Ni Mwamvua na mteja au ni wafanyakazi wangu?
Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo naamua nani amuone bosi, nani aende wapi na aende wapi.
Eh?
Nimemaliza. Kama una cha maana cha msingi.
Ana sasa wananichanganya akili yangu, nashindwa kufanya mambo yangu hapa. Kelele kelele, alafu ofisi ya wanasheria, alafu sauti ni ya Mwamvua hii. Sikuwa na nani huko.
Yaani mzee, hata kama kigari changu si kibanda cha M-Pesa unaweza kukinunua si vingapi, ndo hivyo. Heshimu ofisi za watu. Hapo umefika, huna cha msingi kilichokuleta, rudi. Lakini sio unafika hapa unaanza kuvunjia heshima watu. Tena usiwajua. Sawa mzee?
Sasa na wewe ndio upunguze shobo sasa. Utulie. Watu wenye hela tunavyoongea usilete kiburi. Sawa, wewe umewekwa hapa kwa ajili ya kutusikiliza mabosi kama sisi. Tuje hapa tusikilize, utuunganishe na mabosi zako wa level yetu, sio wewe, sawa?
Wewe mzee, nao upala wako kama barabara sijui ya kuihala sijui ya wapi. Wewe hela ulitolea wapi? Una level gani wewe unaonekana mlala hoi? Siku ile umekutana na mimi kwa unaniomba lift alafu sasa unasema una hela. Hela za wapi? Siku ungeniomba lift kama ungekuwa na hela. Kigari changu unakitukana sio kibanda cha M-Pesa. Wewe unacho. Tafadhali mzee, naomba heshimu watu sio wajua.
Sawa ni kipara, lakini kipara cha hela akijaja hovyo hiki unakiita sijui barabara ya wapi sijui. Haya sio sawa na mabutu yako. Hela zimenizidi mpaka ndio imekuwa hivi. Si unanielewa wewe dada mabutu?
Mzee, naona lengo lako umekuja tu hapa kuvuruga vuruga watu na kuharibu siku zao za kazi, sawa? Mzee, naomba kama huna cha msingi, usitake mimi nikuvunjie heshima, nimuite mlinzi aje akutoe mzobe mzobe hapa, sawa?
Ngoja niende nikashuhudie kuna nini huko.
Hela za wapi? Siku ungeniomba lift kama ungekuwa na hela.
Maana haiwezekani leo nashindwa kudokumenti vitu vyangu vya msingi, kelele zinakuwa utafikiri baa.
Kigari changu unakitukana sio kibanda cha M-Pesa, wewe unacho. Tafadhali mzee, naomba heshimu watu sio wajua.
Ngoja kwanza niende.
Nimekwambia aje? Sijui akili zako umezifunga kuneo mabutu. Nimesema hata huo mlinzi ukimleta, mimi nina hela nitamlipa na badala yake atakuondoa wewe sasa. Sijui kunielewa.
Umlipe kwa hela zipi we mlala hoi we mzee? Afu mbona unakuwa na mdomo sana? Yaani mzee unazeeka vibaya sana wewe. Mzee gani unakuwa na mdomo hivyo vile uwe na busara? Mimi mwanzo nimekuona nikakukaribisha kwa heshima nikajua mzee wa maana, lakini kumbe wa hovyo hovyo kabisa yani.
Mdomo hata baba yako wanao. Sawa? Alafu mimi sizeeki vibaya, anazeeka vibaya baba yako. Ameshindwa kukulea vizuri, akakupa heshima, uheshimu wazee wenye hela zetu kama sisi. Baada ya hapo unashindana kuongea na mdomo wako unapeperusha na mabutu yako.
Sasa wewe mzee usiniumize kichwa. Yaani hapa karibu bosi.
Ehe. Kunaendelea nini? Mbona kelele mpaka kule ofisini nashindwa kufanya mambo yangu? Nasikia fujo fujo. Shida ni nini Mwamvua? Labda mnaweza kuniambia labda kuna nini kimetokea?
Bosi, bila shaka ni kweli ni huyu mzee sijui ana ukichaa, amefika tu hapa amenivamia, anaanza kunitukana, anaanza kuniambia mambo ya ovyo, ananipigia pigia kelele. Mimi ndo nilikuwa nikimzuia nikimwambia akae kimya, aache kelele, lakini akawa nisikii, ndo haikuwa hivyo.
Binti, shikilia mabutu yako na adabu yako, sawa? Mimi sina ukichaa, mwenye ukichaa ni baba yako, sawa? Nimekuambia heshimu watu usiowajua. Mimi na hela zangu na heshima zangu, usiniite kichaa, sawa?
Mzee samani kwanza. Pole na usumbufu na kila kitu. Tusamee sana mzee wangu. Mwamvua, unajua kabisa kwamba hawa ni wateja tunawahitaji, sawa? Na hii ni ofisi yetu ya sheria inayojitegemea. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tunawategemea hawa watu kuja hapa. Hasa muda mwingine nikikukuta ukiwa unapigizana kelele na mteja na mtu yoyote, haijalishi ni rika lolote, basi kibarua chako unakiweka hatiani.
Lakini bosi, usema ukweli, huyu mzee labda hujamjua tu. Yaani huyu mzee yani ana gubu, ana hila, yani huyu mzee umjui tu.
Wewe, hemfunga hilo bakuli lako hilo. Akili zako umezifunga kwenye mabutu. Bosi wako kasha kwambia sisi ni watu muhimu, watu tegemezi. Hasa unaweza kujibisha, unajibu nini? Kwa hiyo unambishia bosi wako eti unadharau. Yaani wewe nahisi kazi imeshakushinda wewe. Wewe kazi imekushinda na sijui umekuajilije wewe hapa.
Bosi, nadhani wewe mwenyewe umeona. Yaani ni hapo ni kidogo tu, ni trailer. Tulivyokuwa wawili hapa, yani bosi amenishanyeta maneno ya kutosha. Yaani hiyo cha mtoto tu hapo kakuonesha kidogo tu.
Basi sawa mzee. Samani, nilikuwa napenda kujua ulikuwa una shida gani na sisi au ni kipi ambacho ulikuwa unahitaji tukusaidie.
Yaani mimi hapo ndo ambapo tunapishana kauli.
Mimi sijaja hapa kusaidiwa. Nimekuja kutafuta watu wa kunifanyia kazi, wanasheria. Sawa? Kwa mimi sijaja hapa kusaidiwa. Si unanielewa bwana mdogo? Basi sawa. Karibu basi ofisini kwangu. Twende tukaongelee kule, maana hapa ni ofisi ya mapokezi. Kwa sasa twende ofisini kwangu kule, na mimi ndo mhusika, mimi ndo bosi hapa. Basi tutajua basi hicho kitu ambacho ulichokuwa unakizungumzia. Sasa haya ndo mambo sasa. Pale unapokutana watu wenye hela, watu wenye level angalau zinazofanana fanana japokuwa na kuzidi kidogo. Mambo yanakuwa yanazungumzika, yanaeleweka. Lakini sio huyu mwenye mabutu huyu. Kafunga akili yake na mabutu na visuti kama lambo sijui ya wapi. Anatupigia kelele, anafokea mabosi. Alafu na wewe uliofunga mabutu kama mapembe hayo. Sawa? Hivi ndo ndivyo takiwa uzungumze. Sawa? So unalopoka lopoka tu ni mabutu yako. Akili umezifunga hapo na hii kazi sijui ndo hivyo unajuana sijui, sijui connection sijui nashindwa kuelewa. Kwa hiyo ndo hivyo sawa. Wewe sio level yangu sasa.
Makubwa leo.
Haya, natumaini Jumbe umetuita hapa ukiwa na jambo la maana. Sawa? Kwa sababu sisi tulikuwa bado tunataka tupange mipango ya kukutana na vijana wengine. Lakini wewe paka umetuita hapa, tuna imani una jambo la msingi la kutuambia. Haya, umetuita hapa kwa sababu ipi au ni kipi ambacho kifanya utuite? Ni kweli imebidi haraka haraka niwatafute kwa sababu kuna jambo limenitokea. Nikaona sio vyema sana nikakaa kimya. Inabidi tu niwape taarifa haraka haraka ili muweze kujua hali halisi inaendaje hapa. Kuna jambo limetokea. Jambo gani hilo? Mbona unatutisha kijana? Maana sasa hivi roho zetu hazijatulia. Yaani zinadunda dunda tu muda wote, hatuna amani. Vichwa vishavurugika, ubongo haueleweki, maini na mafirigisi hayaeleweki. Kwa hiyo yani bora unyooke moja kwa moja. Kuna shida gani? Ila ni jambo la kawaida tu. Kipindi kile kati tulivyokutana ule usiku, baada ya hapo asubuhi mimi nilienda chimbo fulani nikatulia kwanza kwa ajili ya kuangalia mazingira. Ghafla akaja yule chaumbea wa kijiji. Nadhani mnamjua, gazeti la kijiji yule. Gazeti la kijiji chaumbea au nani yule? Nani? Gazeti la kijiji atakuwa Amina huyu. Kwa sababu ndio chaumbea wa kijiji, mlopolopo, mfunyikunyu sana yule. Maana wanakijiji wangu wote nawajua vizuri. Yule atakuwa ni Amina, maana mfukunyuku, anapenda kufukunyua, kujua kila kitu. Yule atakuwa Amina. Bila shaka namzungumzia huyo huyo mzee, kwa sababu hamna mwingine mbea chaumbea mfukunyuku kama yeye. Basi alikuja akaanza kama kunipeleleza peleleza hivi, yani akawa ananioja, nataka kujua kabisa kwamba mimi na nyinyi ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kikanipa wasiwasi kwa sababu waga ni chaumbea, lakini kuna namna ambayo alikuwa anang'aniza kujua vitu mpaka kanipa wasiwasi. Mbona kama mimi sijaelewa yani alikuwa una maana gani yani? Shida kijana, akili yako haifanyi kazi, una uzito fulani hivi. Yaani akili yako kama vile uzito wa tope. Hapo kijana ameeleweka. Ni kwamba yule Amina, yule chaumbea amekuja kumpeleleza kijana. Hapo kipi ambacho hujaelewa sasa? Sasa mwenyekiti, naona tayari ushaanza kuvuruga hali ya hewa. Sawa? Akili zenye uzito wa tope za kwako. Sawa? Tena sasa hivi utatuweza kuvurugana sasa hivi. Tumekuja hapa kwa jambo la msingi, tumeitwa, tayari ushaanza kunitibua. Bana hasa wewe mtu gani usaambiwe ukweli? Una uzito wa kufikiri, akili zako zinaenda kama matope. Hasa kitu kidogo cha kufikiria haraka haraka na ndo kijana sasa. Lakini unashindwa kutafsiri vitu na kuelewa. Sasa usikwambie ukweli wewe ni nani? Lazima nikuchane. Jamani, basi kwa naomba niendelee kuongea kidogo kwa sababu mkishaanza mivurugo vurugo yenu tutashindwa kuelewana hapa. Kwa nilikuwa naomba kidogo mnisikilize, nizungumze kitu kimoja cha msingi sana, alafu baada ya hapo mimi niwaache muendelee na ligi lenu. Maana mimi najuaga naonaga tu hivi hivi. Bana kidogo mshavurugana kidogo tu. Kwa naombeni kidogo mnisikilize. Nadhani wewe mwenyewe umeona vurugu anazianzishaga huyu mzee. Yaani tunaweza kuwa tunaelewana vizuri lakini huyu mzee ndo anavuruga kila kitu. Mimi usimuona nimetulia, umezungumza na uliza sielewi, lakini mzee anajikuta mjuaji sasa, anajifanya kama vile ndo anaelewa sana. Wewe na wewe tuliza kipara hicho. Usiambie ukweli wewe nani? Unatutumuza kipara, mtoto mdogo kuelewa huwezi.